La usahili linaendelea hapa na nipo na mratibu wa mradi huu. Habari yako?
Salama, habari ya kwako?
Salama. Wakati mnatangaza fursa, mategemeo yenu yalikuwepo ni idadi ya watu wangapi?
Kwa sisi tunategemea kurecruit, kuchukua wanafunzi vijana 80. Kwa hiyo tulitegemea pengine tungepata namba mpaka ya kama 150, 160, kama mara mbili hivi. Lakini kwa namna ambavyo tunaona bila hata kuangalia takwimu, idadi imeenda zaidi ya mara 4 mara 5 ya kile ambacho tulikuwa tunategemea. Kwa hiyo sisi kwetu ni faraja, kwa sababu unapokuwa na idadi kubwa maana yake pia uwezo wa kupata watu wazuri unaongezeka. Kwa hiyo tunashukuru kwa vijana kujitokeza katika nafasi hii.
Nini umuhimu wa zoezi la uelimishaji rika kwa vijana walioko vyuoni?
Uelimishaji rika ni zoezi muhimu kwa sababu kwanza linatoa fursa kwa vijana wenyewe waelimishaji rika kuwa mfano. Kwa hiyo wanapata changamoto ya kwamba ili wakubalike kwenye jamii lazima wao kwanza wawe mfano. Kwa hiyo inawapa wao chachu ya kuwa vijana wazuri. Lakini pili, inapunguza ile nafasi iliyopo kubwa kati ya watoa huduma na vijana, kwa sababu tunavyofahamu vijana wanaamini vijana wenzao zaidi. Kwa hiyo ni rahisi kwa kijana kumuelezea kijana tatizo lake kuliko kwenda sehemu ambayo anaweza akapata ile huduma. Kwa hiyo tukianza kuwaelimisha hawa waelimishaji rika wakapata maarifa ya kutosha, tunaamini tutapunguza ile gap iliyopo kati ya watoa huduma na vijana wenye changamoto mbalimbali vyuoni.
Ni mbinu gani ambayo mmeitumia? Kwa sababu tunaamini kutamka tu ile tamko kwamba kujitolea, vijana wengi wanakopo wako nyuma sana. Ila ni mbinu gani ambayo mliitumia mpaka vijana kujitokeza kwa wingi kiasi hichi?
Yes, ni shukuru kwanza nipongeze vijana pia wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwitikio wao nafikiri unaweza ukawa umetengeneza aina fulani hivi ya kipekee, lakini hatujatumia mbinu ambayo ni ya kipekee sana, isipokuwa tu tulitangaza wazi na tukasema sisi tunatoa mafunzo kwa waelimishaji rika kupitia program tunaita Providers Led Peer Assisted Program. Kwa hiyo hii ni program ambayo inatoa nafasi kwa kijana yeye binafsi kuomba nafasi ya kuwa mwelimishaji rika baada ya kujitathmini na kuona kwamba okay, moyo wake unaguswa na changamoto za wenzake kiasi kwamba yuko tayari kuwa daraja kati yake yeye watoa huduma na wenzake, lakini pili yeye binafsi yuko tayari kuwa mfano kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini wengi wamesukumwa na mwamko wa ndani zaidi, intrinsically motivated, sio ahadi wala vitu vingine. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia kwa kweli.
O3 plus our rights, our lives, our future. Ita function vipi baada ya nyinyi kutoa mafunzo kwa our peer educators?
Yes, tunategemea kuwapa vijana hawa mafunzo ya siku 6 ambao watajengewa uwezo na uelewa kuhusu changamoto mbalimbali zinazowakumba vijana kwenye taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo tunaamini baada ya wao kupata mafunzo yale, tutawawezesha pia wao kuwa washauri nasihi wa awali, pia counselors. Kwa hiyo tunategemea kwamba zile changamoto ambazo vijana wanakumbana nazo hawajui wapi pa kuzipeleka, hawajui sehemu ya kwenda, kupitia vijana hawa waelimishaji rika then watapata maelezo sahihi na juu ya sehemu sahihi za kwenda, lakini pia watapata msaada kwa sababu waelimishaji rika hawa tutawatengenezea link na watu wa huduma. Kwa hiyo watakuwa na mawasiliano ya moja kwa moja na uwezo wa kupiga simu na kuomba kijana anaelekezwa kule kupata msaada kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunaamini itakuwa na tija na mfano mzuri zaidi pale vijana hawa watakapoanza kuchukua majukumu yao.